Naam, bila shaka mtazamaji, hebu kidogo tusalie pale katika eneo hilo la Shakahola, na wakazi wa kijiji hicho sasa wamedokezea kwamba wafuasi wa mhubiri Paul Mackenzie walikuwa wakitembea kilomita 15 kutoka msituni kununua chakula mara kwa mara katika maduka yanayopatikana kijijini humo. Wanadai idadi ya waliofika madukani imekuwa ikipungua tangu mwaka jana na kwamba wafuasi hao hawakutaka maswali yoyote kuhusu walimokuwa wakiishi wala kuhusishwa na mhubiri huyo. Badala yake walidai kwamba siku ya kiyama inakaribia. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu kwa kina.
Kilomita 15 kutoka makaburi ya siri ya Shakahola ni kijiji hiki cha Shakahola. Wakazi wanaelezea kwamba mhubiri Mackenzie alikuja hapa kama mgeni kwa madhumuni ya kununua ardhi kufanyia shughuli za kilimo. Ardhi ambayo sasa makaburi zaidi ya 90 yametambuliwa na polisi na miili 39 kufikia sasa kufukuliwa.
Akakaribishwa na wazee wa Shakahola hapa, akaonyeshwa hiyo sehemu ya pori ambapo saa hii ni kama kwa Mackenzie.
Lakini mahusiano hayo hayakudumu. Wenyeji wanasema kwamba walianza kushuku kwamba kulikuwa na uovu uliokuwa ukiendelea katika shamba lake la takriban ekari 800.
Alikuja peke yake, muda mfupi kukawa kumejaa watu wengi sana, na walipokuja walikuwa na afya zao, muda si muda wakawa wamekonda. Tukiuliza tunasikia ni shida ya chakula. Muda si muda tukaanza kusikia watoto hawasomi. Yeye alikuwa anaomba, anasema ni mkulima, kumbe alikuwa anataka mahali ya kanisa.
Inadaiwa kwamba wafuasi wa Mackenzie walikuwa wanafika katika maduka haya kununua vyakula na bidhaa mara kwa mara, lakini ziara zao zilipungua. Walikuwa wanatumiwa pesa na jamaa zao, ila hawakutaka kufahamika wako wapi, na badala yake kudanganya kwamba wako miji ya Voi na Mombasa.
Walikuwa wanakuja wamama, watoto pamoja na wazee, wote walikuwa wanakuja. Lakini biashara ilipoanza kurudi chini, wamama tulipoanza kuwakosa na watoto. Kwanza wale watoto tuliwakosa, walikuwa na wao mama walikuwa wanakuja na watoto sana. Baadaye tulikuja tukawakosa watoto, kawa ni wamama wanakuja. Hawa mama naye sasa wakapungua, sasa wakawa hawakuji vile walikuwa wanakuja. Maana walikuwa wanakuja wengi sana, wanashikana in groups. Wao watembei mmoja mmoja. Hawa mama sasa walipopungua ndo biashara ikarudi chini. Biashara tukaanza kuona ikaanza imerudi chini. Baadaye sasa mwezi wa tatu ulipofika ndo Mackenzie alipogunduliwa kuwa anafanya mambo mengine pale, ndo biashara sasa ikarudi chini zaidi.
Mimi niliulizia, kumbe sasa pale ndani hawakai kama vile venye wanakaa kwa kambi. Unakuta pale mahali kunaitwa Jerusalem, kwingine hata unasikia unatafuta nani, nafuta kwa mfano namtafuta Kioko, natafuta Kioko, naambiwa Kioko anakaa Kitui. Unatafuta nani? Odhiambo. Odhiambo ako Kisumu. Ni mahali wametenga Wajaluo kivyake, Wakamba kivyake, na wamewaita kulingana zile maeneo wametoka.
Wa Mackenzie tuseme walikuwa wanakuja kwa wingi mwaka huu, mwaka jana walikuwa wanakuja huku sana na mwaka juzi, lakini ilifika mahali wakawa hawakuji. Tunaona wanakuja watu wachache wachache, hatukujua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Hata saa hii ndio tunastuka sana kusikia kumbe hawa watu walikuwa wamefunga kule, wanaendelea kufa, wanazikwa huko, hatujui.
Juhudi za wazee na vijana kufahamu kinachoendelea katika shamba hilo, hata hivyo, ziliambulia patupu, kwani walifukuzwa na watu waliojihami na kuwashambulia.
Kitu cha kwanza unaenda mpaka hata ile barabara yenye utakaopitia inaenda mpaka inafika mwisho. Haujui ni mbinu gani wanatumia mpaka wanaziba zile barabara. Unatafuta njia ya kuingia mji ndio huu unauona, lakini kufika pale yenyewe ni kazi. Unasunguka, kumbe wanang'oa miti na kupanda.
Ilibidi tukashikana na genge na vijana wangu kutoka Shakahola mpaka wakachomewa pikipiki hapo kwa lami. Manake tunataka kujua kuna nini. Vijana wangu walichomewa pikipiki mbili hapo, na hao jamaa walitufukuza na panga. Hasa uhusiano wa kuteremka hao ukaanza kupotea kabisa. Manake sasa kulikuwa kuna uhasama wa baina ya vijana na wao.
Inasemekana kwamba wafuasi hao wa Mackenzie walifanya mambo yao kwa siri mno, na huku wakazi hao wakishangazwa na yaliyofichuliwa ndani ya shamba hilo, wameitaka serikali kudhibiti madhehebu ya kidini ili kuzuia kisa kama hichi kufanyika.
Naweza kuanzisha kanisa, lakini sasa ile tamaa ikiniingia, sasa kuna vitu vingine nitaingiza tofauti na Mungu. Naona sasa. So nafikiri regulation ya hizi madhehebu itakuwa vizuri, si kwamba mtu ni pastor tu ama ni imamu lakini ameamka tu na hajulikani pale popote, itakuwa ni vibaya. So nafikiri serikali ikianza kuregulate hizi institutions za faith itakuwa muhimu sana.
Nyumba kumi walikuwa wapi? Because the reason we have nyumba kumi ni kwamba mtu mmoja akipotea kwa hizo nyumba 10 tunajua.
Lakini also the government and the parliament has an issue. We need, it is high time tuangalie tuta regulate ama itaenda namna gani ndio tusipoteze maisha kwa njia hiyo.
Barabara inayoingia ndani ya shamba hilo la Mackenzie ni nyembamba na huishia msituni. Hata hivyo, inaaminika kwamba ingali kuna makaburi mengi zaidi ndani ya msitu huo. Melita Oletenges, NTV.